Wakazi wa eneo la Rombo, Kajiado Kusini wamejawa na mahangaiko kutokana na athari za mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha eneo hilo.
Hii ndio barabara yetu ya serikali.
Mvua kubwa imetatiza usafiri na kupelekea wenye magari kupitia kwenye shamba moja, hali iliyozua sintofahamu.
Nataka kusema serikali waje watengeneze barabara. Wamepima barabara miaka iliyopita na mpaka saa hii hatuoni. Tunaona tu wakileta manini wakija kupima barabara wanaenda kabisa. Wajaitengeneza barabara. Kuanzia leo nasema kuna mtu magari kupita kwa shamba yangu. Nataka wapite kwa shamba yao, kwa barabara yao, kwa serikali. Kwa sababu barabara ni ya serikali na wapite mahali yao, sio waje waingie kwa shamba yangu.
Kwa mujibu wa Simon Mutiso, mazao shambani yanaharibika kutokana na mafuriko, huku wakulima wakihofia kuwa barabara mbovu zinazofurika zitaathiri usafirishaji wa bidhaa za sokoni siku za usoni.
Kwa hivi sasa hapa hivi tuna zaidi ya masaa 8 tukijaribu kusubiria na kujaribu kumsihi mwenye shamba, yani mwenye shamba ambaye amepakana na barabara, angalau aturuhusu tupite kwenye eneo lake ili kuweza kuokoa mazao kufika sokoni. Na tumekaa hapa zaidi ya masaa 8 tukimsihi na tukimuomba, na ni haki yake akikataa ama akikubali, maana shamba lake linaendelea kuharibiwa na magari, na ili hali barabara ya serikali ipo ni ya kurekebisha tu na kutengeneza.
Abigail Sein amewarai wakazi kutopuuza maji ya mafuriko kwani huenda yakasababisha maafa.
Kulingana na hii barabara hivi siku hizi ndio juzi juzi ndio nimekatiwa shamba yangu. Magari saa hii imepita, imetoa beacon zangu, inapita kwa shamba yangu, imelete maji yote mpaka kwa shamba yangu. Ndio maana yake nimezuia hizi magari iache kupita kwa shamba yangu, apite kwa barabara, maana sitaki ipite kwa shamba yangu, maana shamba yangu tayari imeshakuwa korongo. Kwa hivyo hii kuzuia hizi magari kila siku hii barabara inakuja kupimwa, hakuna kutengenezwa, na shamba ya mtu haiwezi kuwa barabara ya magari. Kwa hivyo ndio maana yake nimezuia hizi magari.
Ikifikia kipindi hiki cha mvua, tunakuwa na vitishio vingi sana kwa sababu ya jinsi ya kupita, jinsi ya kuenda nyumbani, jinsi ya kufanya kazi. Barabara zetu ukiangalia hazipitiki. Tuko na mito ambayo ni seasonal kama hii, na inabeba watu, inaangamiza maisha, inazuia watu saa zingine kuvuka kutoka pande hii kwenda pande ile nyingine. Nikikumbuka kama mvua ya msimu uliopita, tulipoteza mtu wa kwetu mmoja na akapotea na akapotea, akabebwa na maji akafa, na tukamkosa na tukamkosa kabisa. Kwa hivyo hata hatukumzika, ni ile tu kuamini, tuliamini ya kwamba ndio ameshakufa na basi tukamaliza hivyo. Kwa hivyo tunahitaji kutengeneza njia ambazo zitakuwa za kutusaidia kama wakazi kwa sababu ya hii shida ya barabara.
Kinaya cha mvua kinajiri miezi kadhaa ya ukame unaosababisha ukosefu wa vyakula na maji.